Yaani ukubwa wangu mimi, kuna watu wanajaribu kunizihaki wakati mwingine, kunizungumzia vibaya, ili mradi unajua watu wanatamani nipotee kwa kunizungumzia maneno mengi, watu wajue kama mimi sina watu, mimi ni msanii wa pembeni. Lakini ukienda kwa kiasi kikubwa hawa wanaonizungumzia hivyo wananipenda, wananisikiliza wakiwa majumbani kwao. Yani narudi zangu kijijini nikaendelee kukata mkaa, mwenzenu maisha haya mama siawezi. Bora nirudi zangu kijiji. Ya unaitwa Best Naso Diego Power Ninja. Bwana natazama PTV Tanzania. Hii ni ya wajanja wewe.
Yes, bwana, leo kwenye PTV Tanzania ni kwamba nimefika hapa nipige story na Best Naso, au sio? Nadhani wengi mnamfahamu. Leo anakwenda kuzungumza ikiwa ni kwa mara ya kwanza tangu mwaka umeanza 2025. Huyu hapa anakwenda kuzungumza. Best Naso, ni aje bro?
Poa, niambie ndugu yangu.
Shwari kama kawaida.
Kama kaa.
Naona sauti imekauka mzee.
Mzee acha. Maisha haya bana, unajua kuna vitu vingi sana nakutana navyo. Kwa hiyo kuna wakati sauti haikai sawa.
Sawa sawa.
Kutokana na mihangaiko yetu.
Sawa.
Niambie.
Game ya muziki wa Bongo Flava kwa hapa ilipofika unaonaje Best Naso?
Tamu, imechangamka vizuri, watu wanapambana, inazidi kuwa ya mafanikio, inafurahia zaidi. Yeah.
Ushindani unaonaje?
Ushindani ni mkubwa, watu wanashindana na wanafanikiwa. Kwa hiyo mimi nasema tena imekuwa inaendelea kukua, tunafurahi. Nchi yetu kiukweli kabisa inaelekea pazuri, kwa sababu ukiangalia hata serikali ina support. Unaona kama mfano kama matamasha yamekuja mapya. Mfano kama tamasha ambalo tumefanya tarehe 26 la Samia Serengeti Festival, ni tamasha kubwa na ni ndio stage kubwa ya kwanza Tanzania. Kwa mimi ni mwanamuziki mwenye bahati. Kuna wasanii wakubwa wengi hawajafanikiwa kulikanyaga hilo jukwaa, umeshaona? Na ndio jukwaa kubwa la kwanza, sio Tanzania, East Africa. Umeona ya shukrani nyingi ziende kwa walezi wetu BASATA. Wamefanya kitu kikubwa sana, tumekiona wote wa Tanzania kwa macho yetu. Mimi nimefurahi sana na ninawaheshimu sana, na kuna vitu pia nimejifunza kupitia wao. Naipenda serikali yangu kwa sababu sasa hivi wameamua kuweka macho kwenye sanaa yetu kwa kiasi kikubwa sana. Ya hicho kwa kweli tunampongeza mama, tunaipongeza serikali. Kwa hiyo muziki umekuwa, muziki unaonekana kabisa sasa serikali yenyewe imeona ni biashara serious. Kwa hiyo sasa hivi tunaelekea pazuri zaidi. Na ndio maana tunapambana. Na nashukuru nimekuwa kwenye nafasi nzuri kwa sababu nimekuwa mmoja wa wale watu ambao wamekanyaga jukwaa kubwa Tanzania. Kwa hiyo nimepata heshima ninayostahili.
Sawa. Mabadiliko ya muziki, muziki wa matusi na muziki wa kujenga jamii. Sasa hivi kama mnavyoona mtandaoni malalamiko ni mengi kwamba wasanii sasa hivi mnaimba nyimbo ambazo hazielimishi jamii, hazifunzi watoto wetu. Wasanii mnaimba nyimbo za matusi, mnajiangalia wenyewe tu, mnalenga mafanikio yenu, hamwangalii jamii inanufaika vipi na inajifunza nini kwenye muziki. Hii unaizungumziaje?
Ya kiukweli ni mbaya kwa hayo matusi. Lakini pia ina watu wake. Yaani unajua dunia imekuwa ina vitu vingi sana. Kila mtu kuna anachokipenda. Na nafikiri matusi ni kuna watu fulani wako kwenye huo mfumo wa hivyo hawawezi kuacha. Yaani na ndio pengine ndio kilichowapeleka. Yaani maana yake ninaposema kilichowapeleka, maana yake ili wafanye vizuri walipitia njia hizo. Na wanapendwa na watu. Kwa hiyo hawa wanaopenda pia hayo matusi nao ni watu. Kwa hiyo sio mbaya. Ndio maana unaangalia hata wenzetu kwenye mambo yao, mfano twende tu hata Ulaya. Kuna movie, kuna nini, vitu vingi, si ndio? Ambavyo wakati mwingine kuna movie ambazo ni za matusi, si ndio? Na zina wakati wake wa kutazamwa kutokana na umri wa watu. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo hata muziki, matusi yapo, kuna watu ambao wanapenda hivyo, ndio maana wanafuatilia. Lakini muziki wenye ujumbe bado tu unahitajika kwenye jamii yetu, na upo, si kama haupo. Unaweza ukawa haupo kwa kiasi kikubwa, lakini upo. Na muziki wenye ujumbe unahitajika maisha yote. Unajua muziki wenye ujumbe haujawahi kuisha, haujawahi kufa.
Ndio maana kesho kesho kutwa unaona nyimbo za wazee wetu bado zinafanya vizuri. Kuna watu wanazifanyia remix na zinaendelea kufanya vizuri, kwa sababu tu mziki wenye ujumbe una nguvu kubwa duniani kote. Ndio maana hata mimi huwezi kuona napotea, kwa sababu mziki wangu una ujumbe, unaishi na watu. Yeah, yani ukubwa wangu mimi, kuna watu wanajaribu kunizihaki wakati mwingine, kunizungumzia vibaya, ili mradi unajua watu wanatamani nipotee kwa kunizungumzia maneno mengi, watu wajue kama mimi sina watu, mimi ni msanii wa pembeni. Lakini ukienda kwa kiasi kikubwa hawa wanaonizungumzia hivyo wananipenda, wananisikiliza wakiwa majumbani kwao. Wazee wao wananisikiliza, dada zao wananisikiliza. Mimi Dar es Salaam, mfano kuna watu wanasema mimi sifahamiki Dar es Salaam, lakini ukiangalia kwa kiasi kikubwa mimi katika mikoa mikubwa ambayo nina mashabiki wengi ni Dar es Salaam. Dar es Salaam ina mashabiki sana wengi, kwa sababu nafanya vitu ambavyo viko kwenye jamii zote. Kwa hiyo nina watu wengi. Lakini ukiangalia pia hiyo Dar es Salaam tunaizungumzia imejaa watu wa mikoani. Sasa mtu akikwambia Best Naso ni msanii wa mikoani, anapenda sana mikoani. Na Dar es Salaam waliojaza Dar es Salaam ni watu wa mikoa. Na hata huyo anayeongea unakuta ni mtu wa mikoani. Kwa hiyo wanajaribu. Mimi ni kama Yesu. Unajua Yesu alivyokuja, kuna wakati watu wali yani wale watu ambao wa mji wake, kuna watu walikuwa wanamzungumzia vibaya, lakini ukiangalia walikuwa wanaishi kwenye mafunzo yake humo humo. Kwa hiyo mimi ni kama Yesu. Kusemwa au kupigwa mawe ni kawaida hiyo, yeah.
Sawa. Umezungumza swala la kupigwa mawe, kusemwa vibaya. Je, wanaokusema vibaya wasanii wenzako pia wako humo ndani?
Mimi naizungumzia tu kwa wote. Wapo ndio, si ni watu. Kwa sababu hao wanaosababisha hizi sumu zitembee wakati mwingine ni hao wasanii. Kuna namna wanajaribu. Lakini ukiangalia mimi ni mkubwa sana. Ni mkubwa, ndio maana nafanya vizuri mpaka nje huko. Kwa sababu watu wa mikoa na kitu kimoja niwaambie. Watu wa mikoani kama hujafanya vizuri huko mikoani, hawafikiri hata kukuita. Hawawezi kukuita. Ndio maana kuna wasanii wanafanya vizuri wako mjini, lakini huwezi kusikia wanaenda kufanya show mikoani. Hawaitwi kwa sababu hawajafika. Labda tu niwaambie hilo wazi kwamba ukiona mwanamuziki anafanya show mikoani anakubalika, anapokelewa, maanake huyo ni mwanamuziki mkubwa. Ndio maana utaona kina Diamond, kina nani wanaweza kufanya hizo show kubwa huko na wakafanya vizuri, lakini kuna wasanii hawaendi kabisa, huwasikii kwa sababu hawana hizo nguvu, hawajawahi kufika. Sasa mimi nafanya show pote, naweza kufanya Dar es Salaam hapa na watu wanaitika, naweza kufanya mikoani na watu wanaitika. Kuna watu wanaweza hapa hapa Dar es Salaam tu, ila mikoani huko hawawezi. Kwa hiyo mimi ni mkubwa. Mimi ni mkubwa, mimi ni si hivyo ambavyo wao wanataka niwe. Na watu siku zote wanalithibitisha hilo. Yani mashabiki wanalithibitisha. Pamoja na kwamba watu wanajaribu kunitengenezea mazingira tofauti, lakini mashabiki wanathibitisha ukubwa wangu. Ndio maana mtu akinizihaki akifanya kitu, mimi sikichukulii kama ni ubaya, kwangu nachukulia ni nafasi. Yes.
Hauna ile kawaida kuwajibu watu.
Siwezi kuwajibu. Siwezi kuwajibu kwa sababu naamini juu ya uwezo wangu, juu ya watu wangu. Mimi nina wafuasi. Mimi sina mashabiki tu. Mimi sina wafuata upepo. Mimi nina wafuasi ambao wameniweka kwenye hiki kiti kuanzia nimeanza nao mpaka leo. Kwa sababu ukiangalia mfano mtu kama namfanyia mara nyingi mfano Nasibu, kwa sababu ni mtu ambaye tumeanza pamoja, ni mtu ambaye tulitoka kwa kipindi hicho pamoja mpaka leo yupo, manake ana wafuasi, sio ana mashabiki. Yani leo utamzungumzia Diamond, sawa, kuna watu wameongeza. Mtu kama Kiba ana wafuasi, yule hana mashabiki. Ila kuna wasanii au wanamuziki wenye mashabiki ambao mashabiki baada ya muda wakikuchoka wanakutupa. Yeah.
Kwa Alikiba ana wafuasi sio mashabiki.
Yeah. Wafuasi, Kiba ana wafuasi, Mondi ana wafuasi, watu wote ambao wameanza kitambo na wanafanya vizuri hadi leo wana wafuasi. Yeah.
Vipi zile hoteli zako bado zipo au ndo umeshauza?
Kuna watu kila siku wananiandama sana hizo hoteli. Hapana, mimi jamani, mimi hoteli sina. Hoteli sina, najaribu tu kupambana. Mimi ni mtu ambaye najaribu kuzipigania ndoto zangu. Haya mengine siku ikifika basi nitasema, na kama anastahili kuonyesha nitaonyesha. Ya kwa sasa bado sina kitu, namuomba Mungu, napambana ili nijaribu kupiga hatua.
Sina bado, lakini na hizo ndoto za kuwa na hizo hoteli natamani sana. Kwa hiyo kuna wakati nitaliongea muda ukifika. Kwa kadri Mungu atakavyokuwa amenibariki basi nitaonyesha watu.
Sawa. Umekanusha kuhusu hoteli zako. Kwa nini huweki wazi mafanikio yako? Nikipita kwenye Instagram sioni tambo zile kwamba Best Naso amepost magari yake, majumba, amempost labda shemeji yetu bwana, huyu ndo mwenyewe huyu. Hatuoni ukiwa na tambo kama wasanii wenzako wanavyofanya mtandaoni. Kwa nini kwako Best Naso haiko hivyo?
Kwa sababu kila anayefanya kitu manake anacho. Mimi bado natengeneza maisha yangu, sijafanikiwa, najaribu kupambana na natamani hata mimi siku nikiwa niko vizuri sasa niwaonyeshe watu kwamba sasa jamani, na mimi cha kwangu hiki hapa. Kwa sasa hivi siwezi kusema chochote, siwezi kutoka nikajisifu kwa watu eti nina kitu kama walivyonavyo watu vikubwa. Mimi sina bado kikubwa, nakitafuta. Naamini kwa uwezo wa Mungu kuna siku ninaweza kuonyesha nikikipata.
Lakini ulioanza nao muziki wa kina Diamond Platnumz wanaonyesha.
Kwa sababu wamepata. Unajua kuanza pamoja sio ndio kufanikiwa pamoja. Mnaweza kuanza pamoja kila mtu akafanikiwa, kwa kila mtu ameandikiwa na Mwenyezi Mungu nafasi yake na mafanikio yake. Inawezekana wao wametangulia kuyapata, mimi bado napambana, na mimi kama ipo ya kwangu kuna siku nitaonyesha kwamba jamani, sasa mimi cha kwangu hiki hapa.
Okay.
Yeah.
Sawa. Pesa yako kubwa kuipata kwenye show za Chaka tu Chaka ilikuwa shilingi ngapi?
Kwa kweli ile mambo ya pesa ndio mambo ya tambo sasa hayo. Mimi napata tu hela ya kawaida ambayo namshukuru Mungu inanitosha kwenye maisha yangu.
Milioni 5, 6, 7.
Yaani mimi napata hela ya kawaida ambayo inanitosha kwenye maisha yangu. Yeah.
Unapata inayokidhi mahitaji yako.
Haijakidhi kwa sababu bado tunaendelea kutafuta. Lakini napata ambayo inanisaidia kwenye maisha yangu kwa kawaida.
Kuna wasanii wenzako ambao muda mwingi unawashauri kwamba njooni huku mikoani tufanye kazi, na wanasemaje?
Mimi si najua kila artist ana mtu wake, ana management, ana team, ana nini, mambo ya ushauri hayo wanakuaga wanapeana wao wenyewe. Ya ile ikitokea mtu anakuja mkoani, namkaribisha. Kama inawezekana kufanya kitu basi tunafanya.
Umezungumza kwamba issue ya kuweka wazi mafanikio, kwa upande wako bado mafanikio hayo hauna. Labda hata nyumba 5, 6 hauna.
Yaani nikwambie kitu kimoja, siku ikifika kama nitakuwa nazo nitaonyesha, maanake sina ndo maana sionyeshi.
Una watoto wangapi sasa hivi Best Naso?
Hata hilo kuna wakati utafika nitaongea. Kuna wakati utafika nitaongea hata hilo. Yeah.
Umekuwa ni mwanamuziki ambaye hauna hata skendo kwamba Best Naso amepita huku amepita huku. Kwa nini umekuwa ni mwanamuziki ambaye unakwepa sana skendo?
Kila maisha, yani kila mtu ana jinsi ambavyo ana njia yake. Mimi nafikiri kwangu skendo sio sababu sana ya za kunifanya niwe nani, nifanye nini. Ingawa skendo si mbaya kwa watu wengine kutokana na walivyojitengenezea mazingira na njia zao wanavyopita kwenye maisha yao ya kisanaa. Kwa hiyo mimi binafsi skendo si moja ya sehemu ninayoiabudu au sehemu ya maisha yangu.
Kuna hizi unakuta kwamba ukiona msanii fulani ameanza skendo fulani ujue kuna nyimbo inakaribia kutoka. Kwako Best Naso hauna kabisa. Ukiamua kuachia ngoma wewe unaachia tu.
Yeah, mimi naachia na niambie tu kwamba na nyimbo nyingi nimeachia nyingi tu ambazo pengine kuna watu wengine hawazifahamu kutokana na ile promotion labda ya nguvu haipo, na mimi mwenyewe ukizingatia niko mazingira ambayo mwenyewe najua, lakini ngoma mimi naachiaga tu. Na nina ngoma nyingi kali, watu wafuatilie, waandike tu Best Naso, watakutana nazo nyingine ambazo hawazifahamu. Kali, kuna watu wanakaa wanajuaga hajawahi kuachia nyimbo, hajaachia nyimbo, nyimbo nyingi zinatoka kila siku. Yeah.
Okay. Sawa.
Yani narudi zangu kijijini nikaendelee kukata mkaa, mwenzenu maisha haya mama siawezi. Bora nirudi zangu kijiji. Ya unaitwa Best Naso, Diego Power Ninja. Bwana natazama PTV Tanzania. Hii ni ya ujanja wewe.